Mimi niliamka tu asubuhi nikamwambia mwanaume I'm pregnant. Nikavalishwa dhahabu za milioni 40.
Mm.
Hapo hapo.
Mm.
Yaani hamna story kwamba asante. Sijamzaa huyo mtoto.
Wala hata hajahakikisha.
Ai.
Alafu na mtoto akatoka.
Bahati mbaya.
Na alimtoa yeye mwenyewe, si ndio alikupiga?
Mm. Bahati mbaya anti.
Alitoa. Alinipiga
Ila anti ulipigwa.
Mm.
sana. Ulikuwa nilikuwa na hongwa lakini nilikuwa na mkongoto pia na upata.
Eh. Alafu yule mtu kuna siku nikamuuliza kwa nini unamfanyia hivyo? Akaniambia amezoea vyoo vya kuchuchumaa, vya kukaa haviwezi.
Hiyo ndio ilikuwa kauli yake kubwa. Hata nyumbani akija nikimwambia tu mbona umerudi asubuhi? Ananiambia una hamu ya kwenda kudaka kule? Yaani choo cha kwetu si cha shimo.
Mm.
Kwa hiyo ukipuu panya na mende wakuja wanadaka. Kwa hiyo una hamu ya kwenda kudaka kule au unakaa hapa unajibunia.
Ila baba kiboko yule.
Nyie tutafuteni hela, hela zina mateso zile.
Hajawahi kutokea mtu kama yule tena.
Hela zina mateso sana.
Mm.
Sikwambie mtu.
Sana.
Sana.
Zina mateso kwanza, hazina amani na zina
Mm.
Alafu sijui lakini
laana.
Mm.
mimi sikuwa naona kama ni hela tamu. Yaani saa hizi ninavyotafuta hela yangu, natumia ninavyotaka.
Mm.
Yaani najisikia raha. Sisemi tu kwa sababu kwamba hawapo kuhonga, lakini hapana.
Mm. Mm.
Yaani hela ya sasa hivi ina raha kushinda ile ambayo, kwa sababu ilikuwa ni hela ambayo kwanza mmekaa kama mnamsikilizia Mungu.
Ina amani.
Mm.
Mimi na bibi yangu mbishi, kila nikimwambia tuondoke, hataki.
Mm.
Hapana mama, wanaume wote ndo walivyo gwantwa, tulia, ipo siku atabadilika.
Vumilia.
Ni sawa.
Amani.
Ila hiyo siku ilipofika mwenyewe akanambia bora ugali na tembele kuliko nyama, twende mama, twende. Nikamwambia twende. Aye.
Mimi nakwambia nilipewa hapo Sheli Mikocheni nilipewa dola 100,000.
Unajua unawasikia.
Nikaambiwa kamchukue ndama sasa ndo twende tukalipie hiyo X6.
Yes.
Tukalipie X6. Tulipa kwanza milioni 80 kwanza. Alafu sio kwa nini kipindi kile mtu ushtuki, yani hela ni nyingi lakini kama unavyoongea yani ulikuwa unaona yani una deserve, unaona kama unajionaje sijui.
Sijui nini.
Yani kuna namna tu mtu ulikuwa unajiona. Sasa hivi ukapewa kimilioni 5 unashtuka milioni 5.
Sema yule bwana wako naye. Yule bwana wako naye alikuwa haogopi.
Mm.
Kwa sababu zile hela alikuwa anatuma lakini yuko kwenye hali ngumu.
Sio mwoga yule. Hajanigusa pia.
Na pia yuko kwenye hali ngumu.
Mm. Kwa ogopa.
Maskini.
Ila ningekuwa na akili za sasa hivi, labda hata ingefanyika kitu
Ndio kuwa nazo Jackie.
Usingefanyia chochote.
Kweli eh?
Maisha.
Kauli ni ile ile ya Irene. Hakuna kufanya jambo la msingi kwenye hela ya kuomba.
Kwenye hela za kuongwa.
Never.
Mm.